Mimi ninawakilisha the developers, ni kama familia yangu, ni jamaa yangu, na ninataka kutoa shukrani kwa wote mwanzo, led by Governor Abdul Samad. Ndugu yangu Abdul Samad, umeonyesha ujasiri, umeonyesha vile uongozi inafanyika, umetuliza wananchi wa Mombasa. Na baada ya hiyo kuna National Disaster Team, National Construction Authority, wale intergovernment agencies wote including Mombasa County. Nimetoa shukrani sana kwa wale watu ambao walihusika, na alhamdulillah hii hasara sio kitu kwetu. Hasara ingekuwa ni mtu kama wangekuwa wamekaa binadamu na hiyo. Alhamdulillah, hii ni bahati, Mungu ametupeleka kwa mtihani na hakuna casualties.
Na majina yako, jitombe majina yako.
Mimi ni Mheshimiwa Irshad Sumra, mimi ndio spokesman wa family na mimi nilikuwa ule mbunge wa Embakasi South. Fikiri hata media pia nataka mutume message kwa wananchi wa Mombasa, wasilete excitement, wasilete nini, kitu imefanyika. Mwenye kuumia ni developer, mwenye kuumia ni mwenye ambao ametumia pesa, but it is not important. Hiyo pesa haidhuru, lakini baada mtu akiumia na akiwa amecooperate, tuachie Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. So wananchi wa jirani pia nataka kutoa shukrani sana sana, sio kutaka kwetu, lakini mlicooperate. Wale walitolewa walinio, nafikiri Abdul Samad alisema kitu wa maana, ilikuwa security. Security ni muhimu sana ya wananchi na uhai. So mimi nataka kuachia Mwenyezi Mungu. Ilikuwa mtihani kutoka kwa Mungu, hakuna foul play. Hiyo material ambayo ilikuwa inawekewa kila stage ilikuwa inakuja kufanyiwa inspection na watu wa county engineering department, so hakuna foul play. Mtu hawezi kuweka milioni 350 kisha aje ambiwe umeweka substandard, sijui chuma ama simiti. Tuko na every certificate, every stage, haswa army, watu wa jeshi na serikali ya Kenya in general. The government of Kenya, we are really proud of what you have done, and I think it's the first time a building has been brought down by bomb, and mimi I think it's a good experience for us. It was a very scary thing. Ukiona wagonjwa walikuwa wamehamishwa, majirani walikuwa wanahamishwa, but it was worth it. Especially Mombasa County wamefanya kazi kubwa. Tangu ghorofa imeanguka, Mombasa County wako hapo throughout. Na nataka kushukuru Mombasa County, wale staff wote wa Abdul Samad. Nimesema asante sana.
Na labda kwa hawa majirani ambao kwamba majengo yao yameathirika, mnawaambia nini?
Tutawasort, hakuna shida. Tutawasort, hatuna nia mbaya. Wajua sisi hatuwezi kuninio ile kazi ingine tulikuwa tunaogopa mabuilding zitaanguka nini, lakini hizo madirisha na mlango hakuna shida. Lakini kidogo tu wale mandugu zangu wako hospitali wakuje tu polepole, tutaandika claim na tutawasort. Hiyo sisi ni Uislamu tuko naye, hatuna kitu. Lakini mtu asikuje na ile fake claims. Ikiwa iko haki tutasort hiyo kidogo kidogo, hakuna shida.
Naam, shukran sana, shukran sana Mzee Sumra. Ni mmoja wa familia wa ambao kwamba kwenye lile jengo ambalo limeweza kubomolewa na maafisa wa jeshi kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Mombasa.
Naam, shukran sana mtangazaji mwenza Athman Luchi kwa mahojiano hayo ya moja kwa moja na mmoja wa wanafamilia ambaye amejitambulisha kama spokesman ama yeye ndo mwongezi wa familia hii ya wale ambao wameweza kuathirika kutokana na ubomozi wa jumba hili, kwamba jumba lilikuwa ni lao, na ameweza tu kutuhakikishia ya kwamba kila kitu kiko shwari, akiweza kutoa shukrani zake kwa wingi sana kwa kaunti ya Mombasa, hususan Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwa kuhakikisha kwamba shughuli hii yote imeweza kwenda salama na kuzingatia zaidi usalama wa wananchi katika eneo hili la jumba hili. Vile vile akiweza tu kuhakikishia kwamba wote ambao wameweza kuathirika kwa namna moja au nyingine, basi wao kama wanafamilia wana nia na wana ari ya kuweza kuangalia je, vipi watasaidiana katika fidia na mambo kama hayo, ili kuweza kuhakikisha kwamba biashara yoyote ambayo imeweza kuathirika kutokana na shughuli hii ya leo ya ubomozi wa jumba lao, basi kila mtu ataweza kuona kwamba ameshughulikiwa Ipasavyo hapa, akiweza tu kuwashukuru pia maafisa wa polisi kwa kuendesha shughuli hii kwa wepesi, na pia akiweza kuwashukuru wote walioweza kujitokeza katika kuwasupport wao kama familia. Mtazamaji, hizi ni picha za moja kwa moja kutoka maeneo haya ambapo jumba hili.